Nilikuwa nazungumza kwenye interview iliyopita na Appy na nikamuuliza kwamba kwenye Mshindi kuna sauti fulani hivi ya kiume inapita chini kwa chini, nani huyo? Akaniambia ni producer wake Jaco Beats hapa, ambaye ni mwimbaji vile vile. Mzee, ile noma sana ujue.
Oh, thank you, thank you sana bro.
Kwa hiyo sio kwamba tu unanyonga ma beats na mafanya ma mix ni hatari, unaimba pia.
Yeah, mimi pia ni yani talent yangu kabisa ni kuimba. So mimi hata kwenye producer na enjoy process ya kutengeneza nyimbo, sio kutengeneza beat. So ni mtu ambaye napenda kutengeneza nyimbo kabisa. Na akija msanii tutengeneze nyimbo, unajua kuna mtu anapenda kutengeneza mabeat. Yeah, so mimi wana enjoy sana kutengeneza nyimbo.
Oh yeah.
Yes.
Kazi nzuri sana, na actually nyimbo zote ambazo umezifanya kwa Appy, kuna production ambayo sio rahisi sana kuisikia kwenye nyimbo zetu hapa Tanzania. Kuna unyamwezi fulani, lakini bado unailocalize na inakuwa ina sound vizuri sana. Mwanzoni najua kulikuwa kuna doubts labda kwamba hiyo sound ambayo Appy anafanya pengine local watu wasingeelewa. Kwa nini nyinyi mliendelea kustick na kile ambacho mnakiamini?
Unajua tena changamoto hiyo haijaanza kwa Appy kwa sababu mimi sound yangu najua ilikuwa hivyo. Nimeshawajaribu wasanii wengi sana, ila unamtengenezea beat tofauti. So watu wengi ilikuwa they don't trust ile kitu nakifanya. Ila kwa Appy ni msanii ambaye waga ajali sana kuhusu production side ya wewe. Yaani unafanya tu kitu anakuacha. So kwa mwanzoni of course hata mimi nilikuwa najua itakuwa changamoto, lakini unajua mziki ni kile unachokiimba. Msanii anachokiimba ndo kina make sense. So beat inawezekana ikawa ni universal, lakini msanii kitu content akaimba ikagusa watu fulani, unakuta ile sound watu nao wana, unajua Watanzania unakuta kuna sound wanaimiss, hawaipati kwa sababu pengine watu wanaogopa kujaribu vitu vipya. So mimi unajua toka naanza production nilikuwa napenda sana kufanya kitu tofauti na kipya. Yeah, so doubts zilikuwepo, lakini nashukuru yani ni kuaminiana, msanii ananiamini na mimi mwenyewe naamini uwezo wake. Yeah.
Nilikuwa naongea na Appy nikamwambia kwamba ile interview nilifanya naye studio ni ya miezi kadhaa tu iliyopita, lakini kuna mabadiliko makubwa sana hapa yametokea, mambo makubwa kama ile kuwa kwenye playlist ya BET UK sio jambo rahisi, lakini pia nimemwambia jinsi ambavyo yeye ana mashabiki wengi sana, wasanii wenzake wakubwa wanapenda nyimbo zake na nini.
Yeah, BET, yeah. Kabisa. Yes.
Hebu niambie, ulikuja naye kwenye ile interview, mambo mangapi yametokea ambayo ya kushangaza kwenye career yake?
Yeah. Yani kwanza ile interview ambayo ulifanya naye unajua imefungua milango mingi. Yani naona kama kwanza ni one of the interviews ambazo Appy alikuwa emotional na alikuwa very real. Ilikuwa ni interview ambayo hata si baada ya kutoka pale tuliongea sana sema kwa hiyo nafikiri kuna vitu alikuwa navyo ndani ya sijui alifunguka na ikafungua sasa. Pengine unajua mtu unaweza kuwa unafanya kazi lakini kuna vitu, so vitu vingi sana vimebadilika. Tukafanya nafikiri ikatoka Watu Feki, baada ya hapo Watu Feki ikawa nyimbo kubwa na ikaendelea kufanya vizuri, ikaingia kwenye charts za BET na nini. Mimi binafsi napeleka shukrani zangu sana kwa SnS kwa sababu brother, mmekuwa ni pioneers wa kuangalia sana sana talents changa, na mnakuwa na lile jicho la kwamba hawa wakipata nafasi wanaweza kufanya vizuri. So mimi pia napeleka shukrani zangu kwa SnS na kushukuru sana Brother Sky kwa support yako.
Anytime, na naamini una mengi sana ya kutuonesha Watanzania in the future. Ameperform hapa Room, nikamwambia hiyo project ikidrop hiyo itakupata kwa patoshi.
Yeah, na kitu kingine umekiongea, Appy ana mashabiki wengi wasanii wenzake. Yeah, ni kitu ambacho mimi nahisi sio cha bahati mbaya. Unajua sisi tulivyokuwa tunafanya sound tofauti, nikawa namwambia, huwa namwambia Appy kila siku, wasanii wenzako watakuwa na kusikiliza sana. Kwa sababu unajua wasanii wanapenda mziki. Unapofanya kitu kizuri sio kwa ubaya, they just listen to it kwa sababu ni vibe nzuri and kwa sababu it's different from kitu wao wanakifanya, ndio inafanya wanaendelea kupenda zaidi. So tumesikia hii project ya Room hapa ameitease kidogo. Ni project hata sisi tunaomba Watanzania nafikiri wawe tayari, ni project tofauti sababu watu wengi walikuwa wanatamani kumsikia, mbona Appy analalamika sana na nini. Sasa tunataka tuwaletee Appy tofauti.
Na unampata kwenye Room Banger. Nilikuwa naona ni ngoma mpya, lakini watu waliicheza utafikiri wanaifahamu.
Yeah, wanaijua exactly.
Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri.
Yeah, kabisa kabisa.
So big plans nini? Kuna compilation, EP, album, nini Appy anatuletea baadaye?
Nafikiri kwa tuna mipango mingi sana mwaka 2024, kwa sababu najua we want to close the year, angalau kama tutapata project ya mwisho au lolote inaweza kutokea kabla mwaka hujaisha, lakini tunataka tuaminishe watu si kwamba tu Appy amepata hit song labda amekuja tu, wajue kwamba wamepata msanii mpya wa kike ambaye kuna vitu vingi sana. So kutakuwa kuna EPs nafikiri mwakani. Album siwezi kuahidi sana, lakini najua EP ni kitu ambacho tusha ya, na kuna mtu aliniambia nikisikiza nyimbo za Appy naona kabisa mbona zina series ambazo zingeweza kupakejiwa kama EP au album ingekuwa vizuri. Yeah, lakini tulitaka tupate wasikilizaji wa kutosha ili tutakapokuja kuleta EP au album watu waweze kuenjoy wasikilize. Yeah.
So zaidi ya Appy unafanya production na wasanii wengine pia?
Mi nafanya kazi na wasanii wengine, lakini unajua why Appy ni kwa sababu Brother Sky, kama unakumbuka, nimefanya na kazi na kina Rosary na kina nani. So nafikiri ilifika point nikasema ngoja ni establish label. So watu wananiona sana kwa Appy kwa sababu ni label ambao ni msanii namsimamia, lakini pia nafanya productions za watu wengine kama kawaida. Yeah.
Bana, kila laheri Jacko, na natarajia mengi makubwa kutoka kwako kwa sababu umekwisha to prove right kwamba wewe ni producer noma sana. Kwa hiyo naamini mengi sana yanakuja, na bila shaka baadaye simu zitaanza kuita labda kwa wasanii wa nje wakitaka mkono wako.
Oh, thank I say asante sana, pia nashukuru sana SnS kwa support yenu, msiendelee kuchoka. The coming generation inakuwa ni ya kwenu, yamepita kwenye mikono yenu. So that means SNS itaendelea kuwepo as long as hawa wasanii wanakuwepo, SNS itaendelea kuwepo. Shukrani sana kwa mkubwa.
Thank you so much mzee. Pamoja sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Yeah man. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.